Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kunionja mimi na wewe kama wanadamu kwa maradhi. Kabla tupate maradhi yale, tulikuwa na afya zetu, tulikuwa tunaweza kufanya, tukaswali swala mbalimbali, tukaweza kusafiri kwenda kuhudhuria katika vikao vya kheri na kusaidia katika mambo ya khairati. Tulikuwa tuna afya, tunaweza kufanya hayo. Lakini tulipopata ibtila ya maradhi, tulipopatwa na mtihani wa maradhi, ikawa nguvu zimedhoofika, afya hakuna tena, ikawa wingi wa amali umepungua, amali zikawa ni chache. Lakini subhanallah, pamoja na kupungua kwa amali, ikawa yule mgonjwa amepata nafasi ya kuwa karibu zaidi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na moyo wake ukazidi khushu'i, moyo wake ukazidi inkisar, ukawa ni wenye kuvunjika vunjika, ukawa ni wenye kujishusha na kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapokuwa katika hali kama hiyo, usivunjike moyo ukasema mimi sifanyi kama wanavyofanya wenye afya. Subhanallah, wewe pengine uko katika daraja kubwa zaidi kuliko wale. Kivipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake, kwa mja wake anapokuwa mgonjwa anawaambia malaika, uktubu liabdi ma kana ya'malu sahihan muqima, muandikieni mja wangu huyu ambaye kwamba leo ni mgonjwa, muandikieni kile alichokuwa akikifanya akiwa ni sahih, akiwa ni mzima, si mgonjwa, lakini vile vile muqiman, akiwa ni muqim katika mji wake, yani sio musafir. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukirimu mimi na wewe kwa thawabu za amali ambazo kwamba hatujazifanya, ni wagonjwa, hatukuwa na afya kuweza kuzifanya amali kama zile, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuandikia thawabu ya amali kama zile. Pengine lau tungekuwa ni wazima tukafanya zile amali, amali zile labda zingekuwa hazijasalimika, labda zingekuwa hazijasalimika kutokamana na ria, pengine tungekosa ikhlasi katika amali zile, pengine tungekuwa na ujbi, tungekuwa tunapendezwa na amali kama zile na kuziona na kwa sisi tumefanya. Pengine amali kama zile zingekuwa zinasuma ndani yake, tunataka kusifiwa kwa kuwa tumefanya. Kwa hivyo maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuepusha mitihani yote hiyo, ina maana takikana umshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa ni ibtila, ni mtihani amekupa, ni maradhi, pengine ni msiba, umefiliwa. Subhanallah, mara ngapi mtu anafiliwa pengine na mzazi wake ama na ndugu yake, inakuwa ni sababu yeye kutubia. Pengine siku zote labda yuwa swali, lakini moyo wake umeghafilika na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yupo mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kipindi anakuja kupatwa na msiba, Mwenyezi Mungu anakuwa amemfungulia mlango wa taaruf, wa kumtambua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo msiba kama ule unaathiri moyo wake, anakuwa na huzuni, anakuwa ni mwenye kurudi nyuma, anakuwa ni mwenye kuleta tauba, anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo idha fataha laka wijhatan min at-ta'arrufi, anatuambia al-Imam Ibn Ata'illah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikufungulia mlango wa kuelekea kwake na kumtambua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala tubali in qalla amaluk, usijali ikiwa amali yako itakuwa ni chache. Kwa nini? Asema fa innahu ma fatahaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufungua huo mlango. Fa innahu ma fatahaha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaik, isipokuwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka wewe upate kumtambua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufungulie milango ya kuweza kumtambua, ya kupata taaruf, ya kuwa karibu na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujalie ni wenye kuhifadhi amali zetu na ni wenye kukithirisha kufanya amali za sunna. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.